Kwa zaidi ya saa 72 wanahabari walikita kambi katika kituo cha kujumlisha kura za kaunti ya Nairobi katika uga wa Kasarani.
Votes in favor of each candidate.
Ndiyo mfano wa matangazo aliyokuwa akitoa afisa wa uchaguzi Albert Gogo kila baada ya saa chache tangu Jumamosi, huku akikumbana na changamoto za kuchelewa kwa mawasilisho ya matokeo kutoka kwa baadhi ya maeneo bunge ya Nairobi.
We do not have all the forms for the 3,643 polling stations.
Hawa watu wanataka tu kujua.
Dakika moja tuongee na Rauka.
Mwite tu.
Baadhi ya wagombea walishindwa kusubiri zaidi Jumamosi na kutaka kufahamishwa kiini cha walichodai ni kucheleweshwa kwa matokeo.
What we are saying is not malice. We are just saying this process needs to be speeded up because all of us who had agents at the polling stations already have the results.
Ila kulipokucha Jumapili, hatimaye shughuli ya kuthibitisha na kujumlisha kura ilitamatika rasmi saa 2 asubuhi. Kundi la kwanza kuwasili lilikuwa ni katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna na mwakilishi mwanamke katika bunge la kitaifa Esther Passaris.
Please take your positions and begin this exercise.
Hali hii ya mshike mshike iliibuka pindi tu afisa wa uchaguzi Albert Gogo alipoamrisha wafuasi wa wanasiasa kuzuiliwa kuingia katika ukumbi huu.
You are the CRO of the entire county of Nairobi. Why are you behaving different from all the people you represent in the entire county?
Yote tisa kumi ni Sifuna alikabidhiwa cheti rasmi cha kudhihirisha kuwa ni mshindi wa useneta.
Edwin Watenya Sifuna, 716,876.
You know my work, my ability. I will serve you diligently every day. I will wake up to work for the people of the county of Nairobi.
Kisha ikawa ni zamu ya Esther Passaris.
Esther Muthoni Passaris, 698,000.
Wafuasi wasiozidi 10 waliruhusiwa kuingia ndani kushuhudia na kusherehekea matokeo ya ushindi wa viongozi wao.
When we get into office, we don't care which party you are, we don't care whether you voted for us. What we care is to deliver on the promises.
Muda mfupi baada ya viongozi wa Azimio kuondoka, Johnson Sakaja na kikosi chake cha UDA waliwasili, ila wembe ulikuwa ni ule ule. Wafuasi 10 tu ndio walioruhusiwa kuingia ndani. Hapa shughuli ziliendeshwa haraka upesi.
Johnson Arthur Sakaja, 699,000.
Johnson Arthur Sakaja alipokezwa rasmi cheti cha kuthibitisha ushindi wake wa ugavana.
You can look forward to a new Nairobi, a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunity for all.
We will work for you, we will deliver for you, we will keep our promises. We assure you that what we said we will do, we will do.
Gavana mteule wa Nairobi ameahidi kuanza kazi mara moja na kuyapa kipaumbele maslahi ya wakazi wa Nairobi. Yote yaliyo na mwanzo yana mwisho, yakiwemo siasa na uchaguzi. Sasa hivi matumaini ya wakazi zaidi ya milioni 4 wa kaunti ya Nairobi ni eti kuwa afya bora, elimu, usalama na ahadi nyingi zilizotolewa na viongozi waliochaguliwa zitatimizwa. Ben Kerera, K24, Nairobi.